Gilly Bonny Online TV.
Wote wanaotaka haki katika taifa letu, wote wanaoiamini Chadema ndani ya nchi yetu, kama ambavyo tumeungana pamoja kwenye kesi ya Lissu mahakamani, hatimaye amri ya awali imetoka. Lissu sasa haki yake ya kuletwa mahakamani tarehe 19, ataletwa tarehe 19 Mei mahakamani, tutakwenda kupambana mahakamani. Hivyo hivyo kabla ya tarehe 19, Watanzania wote wanaoipenda Chadema tuelekeze nguvu tarehe 12 kwenye kesi hiyo, tarehe 12 kwenye mapambano haki, ili haki itendeke. Katika hatua hii nimwambie tu Rais Samia, nimwambie na msajili wa vyama vya siasa kwamba hatua hiyo ya kujaribu kutaka kuzuia shughuli za Chadema, hatua hiyo tutakabiliana nayo kwa nguvu kubwa, kama ambavyo tumekabiliana na mbinu zozote haramu dhidi ya Chadema. Kwa hiyo ni mbinu ya pili wanayoitumia. Mbinu ya tatu, wamejaribu kutengeneza kinachoitwa mgogoro au mpasuko ndani ya chama. Wamejaribu kutaka Chadema tujione ndani yetu baada ya kuwa tumekushamaliza uchaguzi tarehe 22 mwezi Januari mwaka 2025 pale Mlimani City. Chadema bado tujione mpaka leo kwamba kuna timu Mbowe, kuna timu Lissu, wakati mambo ya timu za uchaguzi yaliisha wakati wa uchaguzi. Sasa tuna timu moja inayoitwa timu Chadema. Na kwa sababu tuna timu moja inayoitwa timu Chadema, uongozi mpya ulipoingia, kabla ya kuanza kazi yoyote, tukasema tujifungie. Watu wengi mnafikiri tulijifungia tarehe 4 mwezi Februari Bagamoyo kwa sababu tu ndo tarehe ambayo ilikuwa kilele tukafanya kikao cha kamati kuu. Lakini tulijifungia kuanzia tarehe 31 Januari 2025. Na tuliamua kabla viongozi wapya hatujaanza, tukae kwanza na viongozi waliokuwepo madarakani wa kitaifa, na kabla viongozi waliokuwa madarakani wa kitaifa, mwenyekiti aliyekuwepo, makamu mwenyekiti waliokuwepo, kabla ya hatua hiyo, katibu mkuu nikae na secretariat iliyomaliza muda wake na secretariat mpya, ili tupate mwelekeo wa pamoja. Viongozi wenzetu wengi wao na baadhi yao wakatuomba kwamba wangependa tuwaache wapumzike, na sisi tukaheshimu msimamo wao. Wachache tukakutana nao na kwa kweli tukaamua namna ya kusonga mbele pamoja. Sasa hivi karibuni wamejitokeza wachache juzi hapa waliokuwa secretariat ambao mimi nilikuwa mwenyekiti wao, wamesema kwamba wanaondoka Chadema kwa sababu kuna ubaguzi, kuna udikteta, vikao havikai. Yaani watu tuliowaita kwenye vikao, sio tu vikao vya Februari, tumewaita kwenye vikao ikiwemo vikao vya watiania wa ubunge, na kamati kuu imekuwa ikikaa vikao, imekaa vikao mpaka tarehe 11 na 12 Machi, wakati kamati kuu inatakiwa ikae mara moja kila baada ya miezi mitatu, na hii kipindi cha miezi mitatu tushakaa mara mbili. Wanasema mambo ya uongo. Sasa mimi nataka niseme mambo mawili tu, kwa sababu huu nao ni mkakati wa kututoa kwenye no reforms no election. Kati yao kuna makundi mawili. Kuna kundi la watu miongoni mwao ambao wanatumika moja kwa moja na mfumo, baada ya kushindwa kutumika ndani ya Chadema, sasa wametangaza kujiondoa, wanakwenda.
Endelea na mapambano mpaka kieleweke. Miongoni mwao vile vile kuna watu wanaosukumwa na upepo walioaminishwa kwamba Chadema haitashiriki uchaguzi, na kwa sababu Chadema haitashiriki uchaguzi, kuna chama cha upinzani kitainuliwa na watawala ili kipewe baadhi ya viti vya ubunge, ikipewe na ruzuku. Kwa wamepata tamaa wakifikiri kwamba CCM hao na mfumo unawapenda sana. Nataka niwaambie hadharani, kwa sababu ushawishi huo utakuja mpaka hapa Bukoba. Nataka kuwaambia wakumbuke mwaka 2020 Rais Magufuli aliwaahidi waliokuwa wabunge wa Chadema wahame kutoka Chadema wahamie NCCR Mageuzi, na wakaahidiwa watapewa viti 20. CCM ikawacha kwenye mataa. Sawa nao mchezo ule ule wa Rais Magufuli ameamua kufanya Rais Samia. Sasa miongoni mwao wako wanaopita wakiwadanganya wanachama wa Chadema kwamba wanawaambia kwamba katika huko kuhama kwao hao waliotangulia wameanza, lakini wanasema kwamba nyuma yao yuko mwenyekiti mstaafu Freeman Mbowe, na wanasema kwamba anawafuata kwa ajili ya kugombea urais. Sasa mimi huwa kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu, nikitokea jambo lolote huwa napenda kabla sijasema chochote nipate haki ya kusikiliza wahusika. Nataka kuambia Bukoba, niliwasiliana na mwenyekiti Freeman Mbowe, na mwenyekiti Freeman Mbowe akanijibu yeye ameamua kupumzika siasa mwaka huu wa 2025. Hana dhamira ya kugombea ubunge wala udiwani wala uongozi kwenye chama chochote cha siasa. Kwa hii ni kauli ya mwenyekiti. Lakini kwa sababu tayari muda umekwishaisha, nataka nihitimishe tu kwa kuwaomba Watanzania, kwanza tuchangieni kwenye tone tone. Ndugu yangu mmoja pale amesema tone tone. Naomba mshike simu zenu, sitatumia muda mrefu ili kuacha hotuba muda mrefu kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Naomba mshike simu zenu kwa sababu hii kazi ya kuzunguka nchi nzima inahitaji nguvu ya kila mmoja, na tunaomba nguvu yenu. Kesho tunakwenda Geita na bado tuna safari ndefu ya kuzunguka nchi nzima. Tuna mapambano ya mahakamani yanahitaji gharama, tunapambana na dola kila kona. Naomba tuchangie. Moja, changia moja kwa moja kwenye namba 0 7 4 4 4 4.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.